Hii ni breaking news kutoka hapa Big Star TV. Naomba nikuletee taarifa ya kusikitisha na ya kusisimua kutoka kwenye uongozi wa Simba mara baada ya kuposti katika ukurasa wao wa Instagram. Kupitia ukurasa wa Instagram, klabu ya Simba imeposti taarifa inayosema hivi: uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha shabiki wetu Arfani Mwambena mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa kata ya Korobe jijini Mbeya, aliyejinyonga siku ya mchezo dhidi ya Mbeya City Januari 17. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Christina Msiani amethibitisha kuwa marehemu alijinyonga kabla ya mechi na si baada kama wengi wanavyoripoti. Marehemu aliacha ujumbe kwenye karatasi unaosomeka hivi: naipenda sana Simba, I love Simba, na nikifa nizikwe na jezi ya Simba. Arufani ameonyesha mapenzi makubwa kwa Simba. Tunamwomba Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, amen. Hiyo ni taarifa ambayo imewekwa katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya Simba. Sasa katika kuthibitisha hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya ameweza kufanya mazungumzo na chombo cha habari cha Global TV na kuweza kuthibitisha kutokea kwa kifo hicho na kuacha na mazungumzo haya ya kaimu kamanda wa jeshi la polisi ambayo alikuwa akiyafanya na chombo mojawapo cha hapa Tanzania cha Global TV. Mimi ni Castus Busolo. Kwa habari zingine zitakazokuwa zikiendelea kujitokeza hususan kuhusiana na kifo hiki, basi tutakutaarifu kwa muda husika. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Siku njema.
Chanzo cha tukio hili tunaendelea kukichunguza kuweza kubaini nini kilisababisha ajinyonge. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 1:30 asubuhi. Chanzo cha tukio hili tunakichunguza ili kuweza kubaini nini kilisababisha ajinyonge. Lakini niseme tu, unajua ulichokuwa unataka kujua ni kulingana na haya ambayo yanaendelea kusambaa kwamba sijui kajinyonga kwa sababu ya matokeo ya Simba, sijui alifanyaje.
Ndiyo.
Aliandika kwamba anaipenda Simba na siku ikitokea amekufa basi azikwe na jezi ya Simba, kitu ambacho yeye alikuwa anajisikia nacho. Ujumbe huu aliandika, lakini kufuatia manani kwamba ambavyo wengine wamekuwa wakililenga swali wanaloliuliza, wanasema kwamba kuna mambo yanaendelea huko kwamba amekufa kutokana na amejinyonga kutokana na matokeo ya Simba, kitu ambacho sio sahihi, sio kweli.
Ah. Ndiyo.
Yule amejinyonga si kutokana na matokeo ya Simba, kwa sababu yeye kifo chake kilikuwa mapema kabla hata Simba haijaingia uwanjani.
Ndiyo.
Sasa mechi ilikuwa bado, yeye kajinyonga asubuhi saa 1:30.
Ndiyo.
Alibashiri vipi kwamba Simba itashindwa, kwa hiyo ajinyonge?
Ndiyo.
Kwa hayo ni mengi, haya kifo chake na matokeo ya Simba ni vitu viwili tofauti, lakini yeye ni mpenzi, alikuwa ni mpenzi wa Simba. Alikuwa ni mpenzi wa Simba, lakini kujinyonga kwake hakujatokana na sababu ya Simba kushindwa. Yeye ni kijana, alikuwa anafanya kazi ya kuchunga ng'ombe, na yeye ndio maana nikakanusha, hana miaka 17, ana miaka 21, alikuwa na miaka 21. Yes. Alikuwa na kama eneo ambayo wanaishi watu wenye ng'ombe wake. Alikuwa anakaa hapo.
Ah.
Sasa wakuweza kusaidia kulisha wale ng'ombe, alitafutwa huyo kijana aliyekuwa anaitwa Alfani mwenye miaka 21.
Ah.
Naitwa Christina Musiani, mimi ni kaimu RPC. Nakushukuru sana.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.